Nilipofika kwa shrine, kitu ya kwanza nilipokelewa na mzee mmoja ambaye huyo mzee ako na ndevu.
Yes. Mm. Mm.
Mimi ndevu niliona ndefu, beard ya karibu 3 meters.
Mm. Yes. Mm.
Alafu nywele zake ni kubwa, zinachanwa hivi, zimechanwa na zimeamuka hivi, zinakaa kama masikio ya ndovu.
Mm. Mm-hmm.
Very threatening. Mimi nikapewa kiti nimefunikwa na ngozi, kiti ya miguu tatu imefunikwa na ngozi, nikaambiwa nikae hapo.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm.
So wakati niko hapo, wakanikaribisha, wakaniambia wewe ni mjukuu wa Mutuangu, karibu sana, tumekuhitaji sana na tumekuwa tukitumwa tukukujie, ndio maana tulikuita.
Yes. Mm. Yes.
Unajua hiyo kitu imeniita usiku, nimetoka, nyanya amelala kama maiti, ajui nimetoka.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Na ndio maana kuna watu wanapoteanga usiku, anaenda into a dark world, anafanya ibada na anarudi na ako in flesh, but hauwezi jua, hata yeye ajuangi inakuanga aje.
Yes. Yes. Yeah. Mm-hmm.
So I was captured.
Mm-hmm.
Then from there nikaanza kuona, naona nyoka zinapita, naambiwa hawa ndio watumishi wetu, hawa ndio maajendi wetu tunatumanga.
Mm. What?
So nikaona nyoka, nikaona mbundi, owl, huyu ndege anaitwa owl, nikaona some monitor lizards, nikaona crocodile.
Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm. Ish.
Crocodile na hakuna maji hapo, but anaishi na ako hai.
Na kwa hapo na kukuli.
Na ako hai na anikuli na aniumi na afanyi anything, they are harmless, all of them. Nikaona popo, popo.
Ish. Mm-hmm. So ndio agent babu kutumika wenye babu wako alikuwa anatumia.
Hao ndio maagent, hao ndio messengers ambao wanatumangwa. Hata hao wazee wenye wako hapo.
So ilikuwa wewe uinitiatiwe ndio pia uanze kuzitumia.
Na mimi nianze nipewa authority ya kuzituma. So wakati ni kama walitaka wani initiate niwe na attend meeting zao.
What?
Maana hiyo siku ni kama ilikuwa siku ya meeting.
Mm-hmm. Oh.
Pale kwa shrine yao wazee wale walikufa kitambo ambao wana run hiyo mzimu, the ancestors wa hiyo region yote, wale walikuwa wana run hiyo shrine na the founders wa hiyo shrine.
Mm-hmm. Wow. Mm. Okay.
So mimi kama mbegu ya founders wa shrine walitaka na mimi niingie ni replace nafasi ya mzee, niwe ninakalia kiti ya babu yangu sasa.
Mm. So kuwa sasa una attend meeting ya watu waliokufa.
Watu waliokufa na mimi niko hai, lakini wanani transform.
Mm-hmm. Yes.
Na hapo katikati kuna ile nyungu, nitaweka sadaka yangu hapo.
Mm. Mm.
Lazima ni sacrifice kwa hiyo nyungu, alafu nimuongeleshe, nimtume, nimwambie enda kwa fulani wa fulani, enda ufanye 1 2 3.
Mm-hmm. Mm. Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we are lucky, by the way. We have Apostle who was here last time and he talked about how his grandpa appeared one day after the burial. Na aliappear wapi? Aliappear na akakaa kwa hiyo grave. So watu wakipita walikuwa wanamuona na wenyewe pia walikuwa wanamuona akisalimia watu. Why? Design alikufa nayo haikuwa kawaida. Yeye alikuwa anaishi kwa ng'ombe. Wakati waliua ng'ombe akakufa, lakini after kuzikwa akawa ako uhai bado. Maybe you're wondering, KG how? Click the link ambayo iko kwenye comments ukaweze kuwatch part 2. Nimeweka link ya part 2, but ukiclick, ukienda kwa hiyo part 2 kuna the link ya part 1. Uende ukawatch part 1, come watch part 2, come watch part 3, ndio uta understand, because ukiwatch this one kuna kitu utakuwa na miss. So he's here to do part 3 and I believe you're going to learn from this one because life is spiritual. Na wacha nikwambie, ukiona mtumishi wa Mungu ameamua kuanika mambo kama hivi, mambo ya jamii, mambo sio rahisi, anataka wewe ukaweze kujifunza jambo. But before I introduce him to you guys, I want to say thank you so much. Thank you for your support, your like, your comment. Thank you for always tuning in. I love you guys. I salute you all. God bless you sana. So without wasting so much time, let's listen from him. This is, remember, this is part 3. Apostle, praise the Lord.
Amen. You are blessed. Bwana asifiwe sana.
Uko mzima?
Niko mzima.
Amen, amen. Hey, unakula vizuri mtumishi.
Bwana ni mwaminifu, anatusaidia.
Hiyo nguvu.
Tunatunzwa na Mungu.
Oh, na Mungu.
Na Mungu.
Okay.
Yeah. Na kama si Mungu hatungekuwa vile tulivyo.
Karibu sana. Karibu sana.
We bless the Lord.
Nimefurahi venye umeweza kurudi kufanya part 3.
Amen. Amen.
Maana watu walikuwa wanasema KG KG arudi arudi.
Niliona kwa comment, niliona kwa comment.
Bado. Uliona?
Na watu wameshare sana.
Yes.
Na wale ambao hawajashare, make sure you share with somebody. Hujui unaweza saidia mtu.
Exactly.
Yeah, so like, subscribe, make sure you are also sharing.
Mm. Mm.
Wacha mtu tu ajue kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kumsaidia.
Yeah. Yeah. Wow, karibu. Nataka ukaweze kujiintroduce kwa our viewers, kwa wale ambao wanakujua na wale ambao hawakujui.
Yeah.
Then from there utaomba tu maombi ya 1 second, then we start our show officially.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Apostle John Mutuku, nimeokoka na mpenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yeah.
Bwana aliniokoa mwaka wa 2000 mwezi wa saba, mwezi wa Novemba tarehe 21, na ninafurahia kukaa ndani ya Yesu kwa muda ambao Bwana amenipatia na ninaendelea. Nimezaliwa maeneo ya Makueni, kama nilivyosema katika part 1 ya ushuhuda wangu ya Life is Spiritual and Untold Story, ni kwamba nimezaliwa mahali kunaitwa Kalembwani. Kalembwani iko Kilome, kwenye mpaka wa Kilome constituency na Kajiado. Hiyo county ya Kajiado. So tutaendelea. Right now tunaishi area ya Makindu. So I'll tell you much as we continue, but nataka tuombe na najua Mungu ataenda kutusaidia.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema ni asante kwa wema wako, jina lako libarikiwe. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mtakatifu. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo ama siku ya leo ambao Bwana umetupatia kuweza kueleza mambo haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Hatutukuzi uchawi, tunakuinua wewe Yesu. Tunafanya watu waelewe, wajue, maana wanadamu, watu wanapotea, watu wako Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Naomba Bwana ya kwamba utatupatia hekima, utatupatia maarifa. Msikilizaji huyu utambariki, mtazamaji huyu Bwana utamuinua, nyumba yake utaleta suluhisho, na jina lako libarikiwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Amen. Ningependa tuanze story yako part 2, part 3, maana tushaongea part 1 na part 2. So tuendeleze kwa part 3.
Basi kama nilivyoeleza pale mwanzo ya kwamba nilipozaliwa nyanyangu alisema anaona bwana yake amezaliwa, akasema ambaye ni babu yangu, na niliwaambia huyo mzee ana ukoo.
Yeah.
In fact ukoo wetu unaanzia mahali yupo, sisi hatujui watu wengine wa kwake. Ni kama Melchizedek fulani wa giza. This man was a high priest, alikuwa ni kuhani katika ulimwengu wa giza, bila kutumia chombo chochote, bila evidence yoyote. Ni mtu alikuwa na nguvu za anga ambazo zilifanya hata mfalme, president wa kwanza wa taifa letu la Kenya, Mzee Kenyatta, anamjua kwa sababu at some point kuna vile walikuja wakacrash. Na sitaeleza mengi sana, niliyaeleza pale kwenye part 1, niliyaeleza pia kwenye part 2, na nikaeleza vile huyo mzee alikuwa na uwezo.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Mutuangu. Mutuangu maana yake mpasua kuni. Yaani mtu anaambia bibi yake wataka kupasuliwa kuni, anapanga hapo, anamwambia enda uwashe moto, akirudi kuni zote zimepasuka na hajatumia shoka. Hivyo ndivyo alikuwa mtu ambaye alikuwa na mifugo nyingi sana, 50,000. Baba yangu nani hawakusoma kwa sababu walikuwa wanachunga hizo ng'ombe, na nilieleza vizuri mpaka location, nikasema pale ukipita mlima Salama, ukifika mahali kwenye matangi ya maji kama unaelekea na Mombasa Road, the other hii side ya Ukambani, niseme hivyo, side ya left ama hapo maji na matangi ya maji inaanzia na bwawa la maji mpaka mahali kwenye kibao ya Kiongwani, hiyo milima yote mpaka ng'ambo ile kwenda mpaka Maiani, hiyo yote ilikuwa shamba yake.
Yeah. Yes. Yes.
Alikuwa anajulikana kama mzungu wa Ukambani, maana kando yake ni mzungu anaitwa Makara, na the other side kuna mzungu mwingine.
Okay.
So mtu ambaye ng'ombe zake hazikuwa na mahali zinafungiwa, zinalishwa huko nyikani Umasaini kule ndani, na usiku simba akitokea zote zinakuwa simba, so zilikuwa ziliwi na mnyama yote. Fisi akitokea zinakuwa fisi zote, hakuna fisi anakulanga mwingine. That man and the way he died, nilieleza kwenye part 2 vile huyu mzee alikufa.
Yes.
Alikuwa ameweka uhai wake kwa ng'ombe yake, ilikuwa nyekundu, haina pembe, ilikuwa ya kiume, na ng'ombe zake zilikuwa zipandi ng'ombe zingine.
Yes.
Imagine hiyo ndio ilikuwa eneo ya nyumbani.
Yeah.
Na wakati walikuja wakaua hiyo ng'ombe, kuna kitu alifanya. Maana yeye alikuwa anaamini akikutana na mtu mlemavu, mtu mwenye shida ya mwili, anachechemea, pengine ana jicho mbovu, yeye kwake ni mkosi.
Yes.
Na alikuwa na upanga, alikuwa na njora yake ambayo hiyo ikitoka lazima imwage damu na arudishangi.
Ameiweka tu.
So atakuua, wazee watakuja wakae, wakadirie gharama, wewe utalipwa.
Yeah.
Tulikuwa na shamba kubwa sana, a whole division, that was our land, zaidi ya ng'ombe 50,000. Nataka leo niwaeleze vile uchawi iliathiri familia yetu, na hiyo madhabahu, hiyo ngome ya kiuchawi Vile iliathiri familia zetu, maana uchawi inaendanga up to 10th generation ikikosa mtu mwenye anaweza kuisimamisha.
Yeah.
Na leo nitakueleza aina saba za uchawi na nikueleze vitu ambazo zinaambatana na uchawi na vile zilitutatiza.
Yes.
I strongly believe because God showed me even my own mother aliuawa na uchawi. Nitakueleza vile alikufa kufa.
Yeah.
Saa hiyo niko Kongo ninahubiri, as long as niko Kenya, akishikwa na kitu mama nilikuwa namuombea na inaondoka, si mara moja, sio mara mbili.
Yeah.
Walikuja kumuarrest nikiwa niko mbali, na sikuelewa kuna vitu nilifaa nifanyie mama yangu. Kama ningekuwa nimefanya angekuwa hai.
Okay.
Mimi nakuambia, najua mama angekuwa hai kama ningekuwa nilifanya.
Yes.
Kuna vitu nimepata kufahamu up to now, na nitakueleza vile unaweza kushinda nguvu za uchawi na madhabahu.
Yes.
Na nikwambie, sikuuzii uoga. Uchawi uko na Yesu yuko.
Tumuzie woga. Yes.
Nakwambia Yesu yuko juu ya uchawi wote, but inategemea na vile wewe unahandle hii uchawi.
Yes.
Maana if you don't handle it well, maana wachawi walikuweko hata wakati wa Yesu.
Yes.
Kuna mchawi anaitwa Simeoni na alikuja akaokoka.
Yes. Yes.
Wakati wa mitume Paulo, katika Matendo ya Mitume mlango wa 13, kuna mchawi anaitwa Elma.
Yes. Mm-hmm.
Elma alikuwa anazuia Sergio Paulo ambaye alikuwa ni governor asije akasikiza Injili. Paulo akamlaani, akakuwa kipofu, akaanza kushikashika chini, anatafuta ataendaje.
Yes.
Uchawi upo.
Yeah.
Uchawi upo, lakini ujue kwamba Yesu yupo na Yesu ana uwezo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Inategemea wewe unamuita Yesu kwa kuwhisper ama unamuita anasikia.
Yeah.
Unashika Yesu kama kipande ya papa, unashika hivi.
Mm-hmm.
Nitakueleza leo na ninajua Yesu atakusaidia.
Mm-hmm.
So nimewaeleza vile tulikuwa matajiri.
Yeah.
Tulikuwa saa hii we should be commanding Ukambani with finances and money and land.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kwa sababu ya uchawi vitu nyingi zilienda makosa na hatujawahi recover until Yesu alikuja akaingia kwa boma yetu kupitia kwangu.
Yes. Yes.
Nitakueleza vile Yesu alinisaidia.
So the dark world chose you to inherit those things.
Yeah.
But now Jesus ama God akafight ukaweze kukua kwa hiyo kingdom yake.
Yes, in fact vita kubwa ilikuwa wakati niliokoka mwaka 2000. Nimeeleza kwa part 2 na part 1, part 1 na part 2.
Yes.
Kama hujaona ushuhuda wangu, nataka ufuatilie vizuri. Wakati niliokoka kulikuwa na vita kubwa, but before then in 1997 nilieleza pia vile nilikuwa niwekwe wakfu, niwe consecrated, ndio hiyo kitu iniingie.
Yes. Yes.
Maana ninakumbuka niliwaambia kwetu kulikuwa kunapigwa ile ngoma ya Kikamba Kilume, nguvu inashuka, uwepo wa hiyo miungu wangwana, wanaitwa wangwana, wanashuka, wanaanza kuongea in tongues. Vile sisi tukijawa na Roho Mtakatifu tunaongea in tongues, wakijawa na hiyo mapepo na inapigwa kwa nyanya yangu, hata mimi naingiwa, naanza kuongea pamoja na wao, tunaanza kuzungumza.
Yes. Wa. Mm-hmm. Yeah.
And in fact nataka nieleze kitu moja ingine hapa. Hiyo miaka ya 1989 nilikuwa kijana wa miaka 9 na kulikuwa na shrine ya kienyeji, and that is one of the shrines ambazo babu yangu alikuwa founder wa hiyo shrine.
Yeah. Okay. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Iko mahali kunaitwa Kalembwani. Wale ambao mnaniangalia na mnajua Kalembwani, Kalembwani iko ukiwa mlima Salama, ukiwa Salama teremka chini kidogo, kuna hiyo njia inaenda Kiu, kuna signboard za Kiu Secondary nini inaenda Ngaamba. Unaenda na hiyo njia, ukifika Ngaamba kunaitwa center, una turn, unapitia mahali kunaitwa Etumbule, unateremka chini, unakuja kuvuka mto.
Yes.
Kuna mto inaitwa Ekolia.
Mm-hmm.
Huo mto ukivuka ndio unaingia Kalembwani, Kalembwani Market. Mimi nimesomea Kalembwani Primary School.
Okay.
Boma yetu ilikuwa kwa gate pale, kwa junction ya gate ya shule na main road. Boma yetu ilikuwa inaanzia hapo.
Mm-hmm.
In fact kwa nyanya yangu hapo, kwa babangu ilikuwa hapo, next ilikuwa ni kwa anko yangu, mbele kabisa ilikuwa ni kwa nyanya yangu.
Mm-hmm.
Hapo ndipo nimelelewa. Sasa hapa Kalembwani sokoni, ukivuka hiyo mto upande huu kwenye hiyo mto, vile mto ya hizi seasonal inachimbanga ikipiga kona, ilikuwa hiyo maji hata kuwe na flood ya aina gani, maji haiwezi pita ndani ya shrine.
Yeah.
Maji itagonga ukuta kule ikae kama inainuka, lakini haiwezi pita ndani ya shrine. Na ni miti tu, na ni miti tu, na si eti pako juu, pako chini, lakini maji haipitangi ndani ya shrine.
So hata kama itajaa aje.
Ukiwa unafuga ng'ombe unapeleka malishoni, zikipitia hapo ndani unaenda kuzingoja mbele, zikitoka zikiwa less, uende ukaeleze moja imebaki kwa shrine.
What?
Zingine zilikuwa zinaingia, moja inakuwa arrested. Sasa pale kulikuwa na mystery usiku.
Ukitoka sokoni unapita usiku mwendo wa saa 2, kuna giza saa 3.
Yeah. Yeah.
Kwanza ikifika saa 6 unasikia watu wanapiga story, watu wanaongea hapo ndani.
Mm. Mm.
Alafu unaona vitu kama bulb hizi tutaa, ni kama tutaa tunatembea hapo ndani, tunatembea, tungine ni tutaa tuwili tumeshikana hivi kama tubalbu tuwili twa torch.
Eh. Okay.
Bulb tu zimeshikana zinazunguka hivi.
Mm.
I remember one time kitu iliniita kwa nyumba usiku kwa nyanyangu.
Yes. Mm. Mm.
Mimi nikaamka nikatoka nikaenda mpaka hapo kwa shrine.
Mm.
Kitu tu imenisukuma tu niende mpaka hapo, na bado niko shuleni, niko class 2.
Ukiwa usiku sasa hizo.
Niko class 2 na ni usiku.
Usiku ya saa ngapi hivi?
Ilikuwa mwendo, mimi sikujua ni saa ngapi, lakini najua kulikuwa na giza.
Okay.
I was in class 2.
Mhm.
Nilienda hapo nikapata wazee, watu ambao wana nywele haijawahi nyolewa.
Mm.
Mimi mara ya kwanza kuona ndevu ya 5 meters nilionea hapo.
Eh.
Ndevu hivi, ndevu hivi, ndevu mrefu ambayo mimi nilionanga hapo, sijaiona mpaka leo, sijaisahau.
What? Mm.
Na wanaongea hao watu, nywele zao ukiwaangalia, mwingine ana nywele inakaa kama kiblanket hivi. Kwanza mara ya kwanza nilifikirianga ni ndovu, maana niliona kama ni masikio ya ndovu.
Eish. Mhm.
So baadaye ndiye tukaongea pale, tunaongea na sasa wananiita hiyo jina ya babu yangu, mtu wangu.
Yeah.
They are addressing me in that name.
What?
Yes. So tukaongea pale, tunaongea, tunapiga.
Mhm.
Sa ile shrine, nataka nieleze nguvu ambayo nilionanga. Na wale Wakalembwani, watu wa zamani wanajua hiyo shrine.
Yeah.
Hiyo mzimu wanajua vile ilikuwa inafanya kazi. Pale ulikuwa huwezi ingia, huwezi kata kuni ya hapo, huwezi kata mti wa mswaki. Unajua kuna ile miti ukiwa unapita hivi unakata uende ukipiga mswaki, huwezi kata ya hapo.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi. Kuna wakati mwingine nakumbuka mvua ilichelewa, mvua ya kule long rain inaanzanga Oktoba.
Yeah. Mm.
Ilichelewa karibu Disemba inaanza.
Mm.
Wazee wakaitana.
Mm.
Wakasema tunaenda kwa shrine, tunaenda kule kwa madhabahu, tunaenda kule kwa Edhembo, twende tutoe sadaka zetu na Mungu wa mvua atatupea mvua.
Mm. Yeah.
Nyanyangu alitoa ng'ombe.
Mm.
Watu walitoa vitu, zikaenda zikachinjwa, zikasambazwa huko.
Mhm. Mm.
Yaani mnyama anakatwa hivi. Tulikuwa tunaangalia tukiwa mbali, maana ile side nyingine ni kamlima.
Mm.
Tunachungulia. Unaona ng'ombe inakatwa hivi, badala ya damu itoke iruke, hakuna damu inaruka.
Mm. Mm.
Nani anakunywa? We never know. Tunaona tu maajabu. In 2 days mvua ilinyesha mpaka kukafurika. Kwanza kulinyesha, watu wakalala sokoni, hakuna mtu aliweza kuvuka hiyo mto.
What?
Hiyo mto inaitwa Ikolia. Mwenye anaelewa Kalembwani, please can you comment?
Mm.
Ueleze hii shrine inaeleza kama unaijua.
Yes.
Ilikuwa upande wa kushoto, ukitoka Kalembwani kama unavuka hiyo mto straight chini, hapo maduka inaishia.
Mm. Yes.
Ukivuka tu hivi upande wa kushoto ilikuanga hapo hiyo shrine.
Mm. Mhm.
Ni vizuri watu waelewe hizi vitu, na leo nataka nitakueleza, maana nilipata exposure tangu nikiwa mdogo.
Yeah.
Hizi vitu sijaiambia watu. Zingine nimesema kidogo kidogo nikihubiri, maana masaa ya mhubiri ukialikwa mahali kuhubiri dakika 40 ama 1 hour, na unafaa uhubiri, na pengine kuna mtu anataka maombi, pengine unataka uongoze watu kwa toba waokoke, maana ya injili ni kuokoa watu.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yes.
Hata hii ushuhuda ukiisikia kama hujaokoka, nataka umpatie Yesu maisha yako.
Mm. Yeah.
Maana mimi wokovu ndio ilinisaidia kutoka kwa hii shida.
Yeah. Mhm.
Hakuna kitu kingine ilinisaidia.
Yeah.
Nataka uelewe hivi.
Mm.
Kuna aina 7 za uchawi ambazo zilisumbua boma yetu.
Mm. Hatujamaliza kwa shrine.
Na hapo kwa shrine bado hatujamaliza.
Yes.
Okay, so mimi wakati nimeingia pale kwa shrine, nikaongea na hao wangwana, tukaongea nini.
Mm. Mm.
Kuna vitu walinipatia kukula. Wananipatia vitu zingine zinakaa kama nyama.
Mm.
But wakati nataka kuweka kwa mkono inaponyoka, inaanguka. Ananiambia usichukue hiyo.
Mm.
From there niliporudi baadaye nikatoka, nilitoka hapo kama sijakula, lakini wakaniambia tunakuhitaji tena, tutakuita.
Hawa watu wanakupea vitu kule ukiwa kwa shrine.
Walikuwa ni wazee 7 na kulikuwa na wengine wanakaa wanawake, wanawake ni kama si wanawake, lakini wana manguo nyeusi, wana nyuso zinakaa kutisha, lakini mimi hawanitishi, maana tayari niko katika hiyo anga.
Mm. Yes. Mm. Yes. Yes.
So we are sharing almost the same impression, hiyo complexion, hatuna, sina shida na hiyo.
Mm. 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 Mhm.
So baadaye ndio nikajikuta nimetoka, nimerudi kufika nyumbani.
Mm. Mhm. Mm.
Kwanza nyanya akaniuliza umetoka wapi? Kumbe naye wakati nilitoka alilala kama maiti.
Mm.
Hata hakujua nimetoka. Walimpiga dawa akalala. Maana angenishika, angenifuata.
Mm.
Walimpiga dawa akalala. So wakati tunaingia hivi, ninarudisha mlango, na mlango ya nyanya ni ile unarudisha hivi unaweka jiwe.
Yes. Mm. Mm.
Sijui kama watu wanaelewa hiyo setup, sio ile ya kuweka hata konji hivi, ni kuweka jiwe.
Unasukuma alafu.
Kulikuwa na jiwe kubwa una nini, alafu unainua unasukuma jiwe fulani hapo, inazuia hiyo mlango. So kesho yake jioni nilipotoka shuleni nikamwelezea nyanyangu. Akaniambia, sasa basi, nataka ufanye hivi. Every time unakula kitu, hata kama unakunywa chai, mwaga kidogo chini na useme, babu, kunywa yako ndio hiyo.
Okay.
Kama tunakula nyama, nichukue moja niangushe chini. Hata kama niko kwa watu nitajifanya imeponyoka.
Aha. Okay.
Ya kwanza lazima iende chini. Yes.
And then
Hata kama ninakula kidheri, nitajifanya hivi, kuna vile nitajifanya imwagike chini kidogo before nikule.
Before ukule.
Na hakuna mtu atawahi jua, it was a secret covenant ya sacrifice.
Okay. Wow.
Namuhusisha babu yangu kwa vitu zangu zote ninakula.
Na alikufa kitambo.
Na alikufa kitambo. So nyanya akawa kuna vitu ananiambia vile nitakuwa nazifanya.
Yeah.
So nilikuwa nataka pia nikuje niwaeleze vile familia yetu imekuja ikahangaika, because you know huyu mzee, kama umefuatilia hiyo story, nimewaeleza vizuri vile alikuwa tajiri na vile tuliishia kuwa na umaskini ule ambao maskini wanatuita maskini.
Yeah. Yaani maskini anakuita maskini.
Anatuita
Na yeye pia ni maskini.
maskini anatuita maskini kwa sababu tumechemusha mahindi bila maharagwe na supu yake tunakosania. Zaidi pia hatuna chumvi, mpaka tukaombe maskini ambao hawajachemsha mahindi hawajapata, lakini chumvi wako nayo, watusaidie chumvi tuje tuweke angalau ikuwe na ladha, maana chumvi inaweka ladha. So wakati babu alikufa, watu walikuja na claims, wakasema, oh, mimi mtoto wangu aliuawa na huyu mzee, wazee walipewa ongo, huyu mzee aliwapiga dawa, mimi nilifaa nikatiwe shamba eka 10, nilipewa eka 5. So wakaongezewa, mtu anaongezewa anapewa 10 sasa, maana nyanya hataki maneno.
Yeah.
Baada hiyo story yote ya kwenye babu sasa amezikwa kule Kavuko, niliwaambia ukiwa salama ukishuka kwa King'ea the other side, huko kwenye kulikuwa na shamba yake ndiko amezikwa. Hapo juu kidogo mbele after Kavuko Academy. Hiyo Kavuko yote, Kavuko Academy yote iko kwa shamba yake mpaka Modhiza Primary kule juu kwa mlima ng'ambo ile. Watu wale ambao wanaelewa hii, unaweza kucomment if maybe you are from there.
Hebu comment hapo.
Maana kaburi ya babu iko pale.
Okay.
Ni anti zangu wote wameolewa kwa hiyo mlima. Naweza nikakuelezea why you know, hii si story ya kupamba. Hii ni vitu imefanyika na ni vitu ya ukweli.
Na siku moja situpeleke na kule tukaonyesha watu.
Tutapeleka, nitakupeleka twende tuchukue video ya kaburi, nikuonyeshe hiyo shamba, nikuonyeshe mpaka from here mpaka wapi. Sijui kama tutaweka drone at least ichukue uone hii vitu.
Isikuwe tu ni wanasikia ati kaburi mtu alikuwa anakaa wanashangaa iko wapi.
Tutaenda mpaka kwa some of my aunties.
Okay, waongee.
Kuna aunties zangu wawili wako hai, mmoja alikufa, na wote uone,
Wanaweza ongea? Ah, basi.
wataongea waeleze hii ilikuwa shamba ya baba yetu kutoka hivi kwenda hivi mpaka unaona kule kwenye ile kamlima, wao wenyewe they will speak, wataongea.
Evidence. To confirm.
So now after hiyo chaos zote, mzee amekufa, ndio hiyo anaonekana juu ya kaburi. Hata ukiwa unapita anakuwave, anakuita na jina, anakuambia niko mbali sana, lakini ukiona fulani msalimie, mwambie nimemsalimia.
Yeah.
So much amazing. So baada ya hiyo amekufa nini sasa, baadaye wamefanya matambiko, roho yake imelala kaburini.
Yeah.
Sasa wakati kabla hajakufa aliambianga bibi yake ambayo ni nyanyangu, alimwambia nitakuja tena kuishi na nitakuambia nitaishi namna kwa nani, nitakuja kuzaliwa tena na nitakuambia, utajua nikizaliwa utajua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana pale nyuma nikawaeleza nilipozaliwa. Wakati nimezaliwa hivi ilikuwa usiku. Mimi naitwa Mutuku, maana yake nilizaliwa usiku.
Oh, Mutuku.
Yeah.
Mutuku ni usiku.
Mutuku ni mtu amezaliwa usiku. Sasa mamangu alikuwa amechoka sana na labor pain na ni nyumbani.
Yeah.
So mkunga wakati alinipokea, badala ya kupatia mamangu, nyanya akanichukua. Badala ya mama ampatie mama aninyonyeshe, akaninyonyesha wa kwanza.
Okay.
Na akasema nyonya bwanangu. Ananinyonyesha.
Yeah.
So from there nikawa profiled na alijua, maana watoto wote tuliozaliwa tulizaliwa akiona. Because ilikuwa ni maana sasa tuko boma moja, nyumba yake iko kule chini, iko kule mbele, ya baba iko huku, ya anko yangu mwingine iko hapa katikati.
So when ikifika hiyo, mtu wa kwanza kuita ni yeye ndiye anaitwa.
Mm.
Yeye ndiye anaita mkunga aje amsaidie mama, sasa wakae na yeye mpaka mwisho wa kujifungua.
Yeah. Mm.
That was the procedure. So now baada ya tumeendelea, after watu wamenini wamekuja wakachukua vitu zetu nini, wakagawana zile mifugo zikaisha, ikabaki kidogo sana kama ng'ombe 6 hivi pamoja na mbuzi kadhaa nini. Na hizo ni zile mifugo ambazo huyo mzee alikuwa akiwa kwa boma hivi, ng'ombe moja ikizaa na ziko 25 kilometers away, anajua na anajua ni ya kiume ama ni ya kike.
Mm. Yeah. Mm.
Anateremka kwa mto, anachukua jiwe, anakuja nayo.
Mm.
Kuna heap, kulikuwa na heap ya mawe.
Mm.
Anaambia bibi yake, tunashukuru miungu ya mtu wangu kwa sababu leo, wacha nikwambie, kuwa na shukurani kwa Mungu.
Mm. Mm.
Kuna watu wanashukuru miungu.
Mm.
Huyo mzee alikuwa anashukuru miungu yake, na utapata Mkristo ambaye ana shukurani.
Mm.
This man alikuwa anashukuru miungu yake, anamwambia tushukuru miungu ya mtu wangu kwa sababu leo tumepata ng'ombe ya kiume.
Mm.
Anaweka pale kwa ile mawe, akiiweka hapo, hiyo pia nayo inakuwa simba.
Yeah.
Simba wakitokea inageuka inakuwa simba pia.
Mm.
Niingia hapa, nataka sasa niwaeleze ile aibu ambayo ilitupata baada ya nyanya watu akagawiwa vitu, babu amezikwa, so ikabidi ahamie kule Kalembwani kwenda kushika shamba ingine huko.
Mm. Yeah. Mm.
Kaenda wakashika shamba, akapata mahali kwa kukaa huku kwenye nakwambia niliendanga kwa shrine usiku.
Mm.
So tukakuwa kule tunaendelea.
Mm.
Sasa nataka nieleze vile maisha yetu yalianza kuwa ni kama tunaanza zero.
Mm.
Maana uchawi mwisho wake ni kufilisisha watu.
Hao watu wenye walikuwa wanakuita kwa shrine, after wamekuita your first time, wamewahi kukuita tena?
Hawajawahi niita tena.
Oh.
Hawajawahi niita tena.
Ana hawakuwahi kukuita tena.
Hawakuwahi kuniita tena, lakini I was marked, I was profiled.
Okay. Mm. Okay.
Kwamba mimi ndio in fact kama hizo vitu nilikuwa nalishwa zinge, Mungu ni kama alikuwa anakataa na mimi kwa njia moja ama nyingine, hakutaka niingie kwa hiyo lineage ya hiyo priesthood ama hiyo kuhani wa giza.
Mm. Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Mungu ni kama hakutaka. So wakati ni kama walitaka wani initiate niwe na attend meeting zao, maana hiyo siku ni kama ilikuwa siku ya meeting pale kwa shrine yao wazee wale walikufa kitambo ambao wana run hiyo mzimu, the ancestors wa hiyo region yote, wale walikuwa wana run hiyo shrine na the founders wa hiyo shrine.
Mhm. Oh. Mhm. Wow. Mm. Okay.
So mimi kama mbegu ya founders wa shrine, walitaka na mimi niingie ni replace nafasi ya mzee, niwe ninakalia kiti ya babu yangu.
Mm. So kuwa
Sasa
sasa una attend meeting ya watu waliokufa.
watu waliokufa na mimi niko hai, lakini wanani transform.
Mhm.
Nikifika pale kitu inani, hata hiyo nguvu ndio inaniita kutoka huko, but nikifika hapo naweza kuwaona ni kama wako hai.
Wow.
It was very shocking.
Yes.
So now nimeendelea bado ninasoma saa ingine visirani na nini. So nataka nieleze kuna aina ya uchawi saba ambao niliweza kunotice na niliziona pale kwa hiyo shrine.
Mm. Mm.
Nataka nieleze vile zinaendanga, maana wachawi wote, hakuna mchawi ambaye aendangi kwa shrine, wanakuanga na ibada zao.
Mm. Okay. Mhm.
I remember one time nilienda kule Ghana na kuna mlima mmoja pale Accra, maeneo ya Israel Masalachi, wale ambao wanaelewa Ghana.
Mm. Mm. Mm.
Unapata kuna mlima ambao pande ile ingine ni wachawi wanafanya ibada zao, pande hii ingine ni prayer, wahubiri wanaomba.
Okay. How?
I went there, it's a true story. That was in 2014.
Tuseme ndio hii mlima, si ndio? Sisi ni mlima. Na ile side ya kamera ile huko nyuma, sasa sisi tuko huku kwa mlima, side hizi ni Wakristo. Na wale wako nyuma ya kamera ni waganga.
Yes.
Wanaabudu side ile ingine.
Yes. Tena unaweza kufeel hizo forces.
Lakini
Alafu mhubiri ananiambia hapa tunaombanga na maombi ya joint, ya kwamba Mungu asikie maombi na alete mvua.
mm.
That is the sign we want before the end of the day.
Mm.
Na kuna siku sana sana Fridays ndio wahubiri walikuwa nilienda pale Friday na my host.
Mm.
Kaniambia nitaenda nikuonyeshe.
Inasemekananga Ghana ndio kuna uchawi kubwa sana.
Iko Ghana na Nigeria, hao wanaume wameenda mbali sana.
Mm. Okay.
Anyway, now we are not praising witchcraft.
Mm. Yes.
Yesu anaweza. Ni vizuri sana uelewe.
Yeah. Mm.
Na sikuweki uoga, but it is real.
But ni vizuri pia tuiongelee kwa siko.
It is real ujue kwamba uchawi iko na uchawi iko.
Mm.
Ni wewe ujue vile utapambana nayo.
Yes.
Vile jua iko, jua ikija unajua vile unajificha.
Mm.
Wakati mvua inakuja unajua vile utasurvive ufike kazini.
Bas.
So uchawi iko vile vitu zinakuja. You must understand this.
Mm.
Lakini nao Yesu ukielewa namna yake hawatakutishia.
Mm.
Hakuna kitu watakufanyia.
Mm.
So now kuna uchawi aina saba ambao niliona hapo.
Mm.
Uchawi ya kwanza Ni uchawi nyeusi. Maana walikuwa wameanza kuniintroduce kwa uchawi.
Yes.
Uchawi nyeusi kazi yake ni kufunika nyota za watu.
Mm. Okay.
Inaletanga giza katika nyota.
Mm.
Unajikuta wewe ni mtu uko na potential but you are not manifesting.
Mm.
Ni mtu umesoma uko na degree but it is darkened.
Mhm.
Ni mtu ambaye uko na uwezo wa kufanya kilimo, unafanya hivi lakini kuna giza imekukalia.
Mm.
Uchawi namba 2, nataka niende haraka, ni uchawi nyekundu.
Mm.
Uchawi nyekundu ni uchawi ya kumwagika damu, kumwaga damu.
Mm.
Ile inafanyanga accident, ile ambayo inafanya ajali na visirani.
Mm. Mm.
Mimi kwanza ni mmoja ambao nilikuwa na hiyo uchawi ya red.
Oh, sio ya love, nasikianga ni ya love.
In this way, kuna ya love, kuna ya mapenzi, lakini sikia, hapana, ngoja nikuonyeshe vizuri vile kunaendanga.
Hii sio hiyo ya red, sio ya mapenzi. Eh.
Hii uchawi ya red ni ya kisirani na tunaitanga mbanga.
Mm. Okay.
Mbanga ni ile, okay, for example, mimi nikienda kufuga, nikienda kulisha ng'ombe na mbuzi hiyo siku
Mm. Mm.
ya kwanza, ya pili, mbuzi yule mtukutu atarudi bila pembe moja.
Eh.
Yaani nikirusha hivi kama ni mti ama jiwe, either akufe ama nimvunje jicho ama nimvunje mahali.
Mm. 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 Mm.
Either akuja anachechemea, jicho imepasuka ama ile pembe moja imetoka.
Mm. Okay.
Nyanyangu mwenyewe ilikuwa tukitaka kama ni kuku anataka tukule hiyo siku ama kuna wageni, ananiambia nishikie ile jogoo.
Mm. Mm.
Mimi sifukuzani nayo, natafuta kitu tu nipate jiwe, nipate hata nipate ile jiwe, hata kama ni ile ama kitu ama kamuti, hiyo kuku nitaiangusha.
Mm. Mm. Kamawe. Mm. Aje.
Nikirusha hivi nikirushia nitaigonga, utaiona chini.
Mm. Eh.
Alikuwa yuko sure, mimi hata si wa kukimbizana nayo.
Mm.
One touch.
Mhm.
That is why wakati niliomba, nilikuja nikaokoka, ilibidi nifunguliwe kwa vitu nyingi sana, vitu nyingi sana ambazo Mungu alinisaidia.
Yes. Mm. Mm.
So kuna uchawi ya red ndio inaletanga mambo ya umwagaji damu, ama unajikuta unafanya every time unafanya kitu, hata unafyeka fence kidogo, unakata tomato, unajikuta umekata, umejikata.
Mm.
Yani vitu ambao zina demand damu unapata zinakuandama.
Yes. Mhm.
Ile uchawi ya tatu ni uchawi nyeupe.
Mm.
Uchawi nyeupe ni ya kupoteza watu.
Okay.
Wale watu wanapoteanga na mtu hata waionekana.
Mm.
Na hii uchawi nyeupe ndio inaletanga anasa, kama una habari.
Oh.
Hapo ndio kwenye starehe. Maana Kikamba, wale ambao ni Wakamba ueleze kama mtu anaelewa hii proverb inasema mbui nzao ya yeneke, mbui nzao ya yeneke, yani mbuzi nyeupe inapoteanga ikiwa inaonekana.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Hiyo ndio ile uchawi inapotezanga watu.
Mm.
Inapoteza, kupoteza vitu, kupoteza pesa, kupoteza mtu.
Mm.
Mtu anapotea mkiwa mnaongeanga naye na simu tu na hakujangi nyumbani.
Halo, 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 halo. Na ameenda.
Nitakuja next week.
Mm.
Nitakuja next week. Hata mama ni mgonjwa kabisa, amelazwa hospitali, nitakuja kumuona na hata wahi kuja. Amekamatwa na uchawi nyeupe.
Yeah.
Bwana anaamuka tu hivi asubuhi,
Ameenda.
amekusanya nguo. Niliongea na mwanamke mwingine, yaani bwanake aliamuka hivi akakusanya nguo akapack kwa paper bag na akatoka, akaacha nyumba yake amejenga mwenyewe na akaenda, akapotea.
Mm. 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 We.
Na huyo mtu analipanga bills, analipa school fees, analipanga bills za maji, analipanga hii, analipa insurance ya hospitali, anafanya hizo vitu, lakini hapo hawezi kanyanga.
Mm.
Mbui nzao ya yeneke.
Yeah.
Hiyo uchawi nyeupe ni ya kupoteza.
Yeah.
Uchawi nyingine ni uchawi ya blue.
Mm.
Uchawi ya blue ni uchawi ya mazishi, ya kuzika kila wakati.
Mhm.
Hiyo ni uchawi ya kifo.
Mm.
Yaani ile kifo, serial deaths, unapata ni kama kuna season fulani lazima mtu muzike kwenu.
Mm. Okay.
Mwezi wa 7 ndio mnazikanga ama mwezi wa 8.
Ehe.
Nilienda kuombea boma ingine ambao wanazikanga mwezi wa 5 ama mwezi wa 6.
Mm.
Na sasa ikawa imefika mwezi wa 5, watu wawili ni wagonjwa.
Mm.
So hawajui nani atakufa.
Mhm. Mm.
So ilibidi niende nipelekwe mpaka kwa boma.
Mm.
Niende niombee huyu na niende kwa boma ya hawa, niende niwaombee, maana wako homestead, ni kama hiyo boma ni watu wa familia kubwa.
Mm. Ni kama hapa na huko hivyo.
Na kama hapa na kule boma boma boma, kule ni kwa anko, kule ni kwa anko, kule ni kwa nani, hapa kule ni kwa makazi, ni wengine walifiliwa na baba yao.
Mm. Yeah.
So ilibidi Yesu aponye hao watu wawili wote wapone.
Mm.
Nashukuru mpaka leo hawajazika tena.
Okay.
So hii ndio inaletanga premature death.
Mm.
Hiyo uchawi ya blue ndio inaletanga premature death.
Mm. Mm.
Pia katika ile uchawi ya red pia ndio inatoanga mimba.
Mm.
Oh.
Inatoanga mimba zile premature, hiyo unapata hiyo kuavya mimba, unapata mimba inatoka.
Yeah.
But sasa niko kwa hii ya blue.
Yes.
Now nataka nitoke kwa hii ya blue maana nataka kwenda kwa haraka. Kuna uchawi ya yellow.
Okay.
Ya yellow. Na ndio maana utapata pale kwa hizo shrine hizi color zote niliziona zimefungiliwa.
Yeah. Okay.
Unapata hapa kuna kitambaa, kuna mti ambao umekatwa hivi ukachongwa, kuna vile unakaa na unakaa damu damu, lakini kumefungiwa kitambaa ya rangi fulani. Kuna ya rangi ya red, kuna rangi ya black, kuna rangi ya blue, kuna rangi ya white. Sasa hii ya yellow, hata chukua tu hata for example, ujue hizi vitu zinakwanga. That's why we are saying life is spiritual.
Yes.
Ukiwa kwa traffic, rangi ya red inamaanishanga huwezi cross.
Of course.
Yellow inamaanishanga get ready anytime utaondoka.
Ready.
Green inamaanishanga now you can go, you can go.
Yes.
That's the traffic lights. South Africa wanaita robots. Niliona wanaziita robots because I've been to 9 countries by the grace of God. Kuhubiri injili tu. So nataka niwaeleze uchawi ya yellow ni ile uchawi ambayo ya almost there but never there.
Okay.
Umeona ule mtu anatengeneza deal na wakati wanaenda kupata pesa kesho, wakati ni pesa inaingia, hiyo kitu inakuwa aborted. Inakuwa aborted, inapigwa reverse, inasambaratika na inaisha hivyo. Hiyo ya almost there but never there ndio kitu ambayo inasumbua watu wengi. Mtu ni kama unapata mchumba, lakini wakati uko karibu tu hivi, hata kuna mwingine nilikuwa naongea naye last week, harusi imepangwa, kila kitu, ako under depression sahi.
Yeah. Yeah.
Nimeongea na yeye sana. 2 weeks to the wedding, wedding imekuwa cancelled. Hajakosea, hajafanya anything, but jamaa hataki wedding na imecanceliwa.
Wa. Hivyo tu.
Hivyo tu. Hapo ndio watu wanatesekeanga.
Yeah.
Unapata uchawi ya yellow imekuweka kwa stop, yani imekukanyangia mahali huwezi move, huwezi rudi nyuma.
Imekuweka kwa limit fulani.
Yani wakati unaona sasa nimepenya hivi, unaenda interview, unajua basi hiyo kazi ni mimi kabisa, hii unajua hii mimi nimequalify, hii ni mimi na hii ndio field yangu.
Hii ni yangu hii.
In fact hata hii kampuni inajua ile kampuni nilikuanga, wanaijua.
Eh. Okay.
Even we used to work together, kuna vile nilikuwa na affiliate na wao ni katika shughuli zangu za kazi, lakini unashtukia hauna kazi. So ama unaona kabisa promotion, unasema hapa kuna promotion ambayo iko inakuja, na unaona hiyo promotion ni wewe tu. Unashangaa imeletewa mtu kutoka kwenye hata hamuna habari, mnakuja mnawekewa kimtu hata hamujui, when you should have been promoted.
Yes. Yes. Wa.
Wale watu una raise, kuna watu kwa makampuni unafundisha mtu kazi.
Yes.
Uchawi ya yellow ni ajabu sana. Unafundisha mtu kazi, anapromotiwa, anawekwa juu yako, na wewe ndio ulimfundisha kazi.
Anakuacha pale.
Anaongezewa mshahara mara kwa mara, wewe uongezewi.
Anakuacha hapo.
I don't know, kuna mtu amepitia hizi vitu. These are what's why we are saying life is spiritual.
Yeah. Yes.
Kuna uchawi ingine inaitwa uchawi ya purple.
Yeah.
Nimesema uchawi ya kwanza ni ya black.
Yeah.
Nikasema kuna ya red. Nikasema kuna ya white. Nikasema kuna ya blue. Sasa niko kwa uchawi ya purple.
Yes.
Uchawi ya purple ni uchawi ambao hairuhusu kuwa na sherehe kwa familia. Watu wasiwahi kufurahiana. Hiyo inafutanga sherehe. Kwenu kusiwahi pelekwa mahari, kusiwahi kuwa na sherehe aina yoyote, hata iwe ni harusi.
Yes.
Hiyo inapinganga maharusi.
Yeah.
Unapata hakuna maana purple is a color of celebration.
Oh, yeah.
Is a color of royalty. Yani ya kiutajiri na ya kiwango fulani. Because the Bible talks about yule tajiri alikuwa anavaa vazi ya purple. He was a rich man. He is also a sign of rich, wealth.
Yeah.
So hii inapinganga utajiri, inapinga sherehe, inapinga pia inapinga watu kushirikiana.
Okay.
Haitaki watu wakishirikiana. Anything that is concerning watu kuwa pamoja, wafanye kitu collectively, hiyo inazuianga.
Inazuia. Aha.
Haiwezi kukubali. Na ndio maana unapata kuna watu, si eti kwamba hata kwenye umeolewa ama umeoa ni watu wabaya, lakini haujisikii kwenda upeleke kwa mkwe wako mahari, hata uende tu wafanyie sherehe wafurahie.
Yeah.
Na si eti hauna pesa.
Unazo.
Kitu inakuzuianga tu. Hiyo ni uchawi ya papo, inawakula.
Hata unashindwa nipeleke nisipeleke.
Hii inafanya mtoto wako wakati anamaliza shule Hiyo top pale mahali mtoto anakuwa celebrated maana amepata degree.
Mm.
Something happens.
Mm.
Hata unashindwa ni nini inaendelea.
Mm.
Haiwezi ruhusu any kind of celebration.
Mhm.
Hiyo uchawi huwa haikubali, haitaki kabisa kabisa.
Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Can you ask questions hapo kwa comment? Can you comment?
Mm.
Can you share? Ambia mtu kuna watu wanateseka na hizi vitu.
Yes. Yeah.
Kuna watu wanaumia na hizi vitu.
Yes.
Sijui kama tunaelewana.
Yeah, tuko pamoja.
So nimeeleza uchawi wa kwanza ni ya black, nimeeleza ingine ni ya red, nimeeleza ya white, nimeeleza ya blue, nimeeleza ya yellow, nimeeleza ya purple.
Mm. Mm. Yes. Mm.
We sasa nataka nikueleze uchawi ya green.
Hey.
Kuna uchawi ya green. Maana hizi color zote ziko na function.
Okay.
Mchawi aamukangi tu hivi akuroge bila kwanza kuconsider anga.
Mm. Mhm.
Number 2, namba gapi ya uchawi?
Mm.
Ni uchawi gani atatumia kulingana na chenye anataka kukufanyia.
Okay.
Maana red haiwezi fanya kazi ya white, black haiwezi fanya kazi ya blue, yellow haiwezi fanya kazi ya green.
Oh. Okay. So wanaenda na kala. Mm.
Sasa hii ya green nayo ni uchawi ya kunyang'anya watu vitu.
Eh.
Ile uchawi unasikianga iko na majini inaitwa chuma ulete, toa tugawe.
Chuma ulete, toa toka.
Ama toa tugawe.
Eh.
Pale kwa duka wewe unafanya biashara ama kwa nyumba umeweka pesa.
Mm.
Ukija kuhesabu hiyo pesa unataka kuitumia, unapata kuna 2,000 ziko less. Ama pesa yote hakuna. I know of people who have gone through this. Wewe unajua vizuri unaendelea kuuza pesa yako pale kwa draw.
Eh. Eh.
Umeuza siku nzima, unajua sales yako inafaa kuwa 15,000.
Eh. Eh.
Na hizi zile 1,000 moja zinafika ni zaidi ya 5.
Eh.
Ile pesa ingine loose.
200, 500.
Unaona 200 mia ngapi?
Mm.
Ama hata unakumbuka kabisa kuna 1,000, 2,000 ambazo hujatoa ukaweka mahali unaweka ma 1,000 moja.
Mm.
Ziko hapo kwa draw, unasema acha niuzie watu, niuzie huyu alafu nitaziweka pale.
Mm. Mm. Mm.
Ukija kuangalia zilikuwa mbili, moja haiko.
So your grandpa alikuwa anatumia hizo kuibia watu.
Mtu huyo mzee alipora watu.
Eh.
Huyo mzee alikuwa kwanza na ya green, maana nguo yake ile alikufa akivaa shati ilikuwa ya green.
So anazituma, zinaiba, zinamletea.
Huyo mzee ng'ombe zake zilikuwa zikichanganyikana na zako kwanza.
Zimeenda.
Uelewe hazitatoka zote, zitaacha moja hapo.
Oh, once tu zimekuja. Lazima.
Alafu wewe unaona ni advantage, unadhani maana zake zilikuwa zingonjeki, ziko sawa,
Eh. Sema zangu zikiingia kwa hizi tu ziko tu sawa.
ipate hiyo mbegu. Nataka tu ipate hiyo mbegu, at least hii zake mmoja wapo ya hizo za kiume ipande yako moja ya kike, uchukue hiyo mbegu.
Eh. Eh. Mm.
Hazichukui, hazipeani mbegu, lakini zitachukua za kwako.
Zitakuja moja ibaki ama mbili.
Zitachukua moja, itabaki, na ukicheza utawahi notice kwamba kuna ng'ombe yako haiko.
Eh.
Yeye alikuwa ananyonya za watu.
What?
Yeah, so uchawi ya green hiyo ni ya kunyang'anya watu mali, kunyang'anya watu mashamba.
Mm. Okay.
Najua kuna watu hata saa hii wako na shida makesi kotini.
Mhm. Eh.
Uchawi ya green ndio inasumbua.
Eh.
That is why ni vizuri ukiombewa na ukiomba uombe na mwelekeo na ufahamu.
Mm.
Mimi nakupatia materials na prayer items ili uelewe ukiomba unaomba namna gani.
Uh-huh. Oh yeah. Mm. Yes.
Biblia inasema katika James chapter 4, tunaomba na hatupewi kwa sababu tunaomba vibaya.
Mm. Mm.
Ni vizuri kuomba, uombe vizuri, maombi ambayo italeta matokeo.
Mm. Mm.
Usiende kupiga kelele tu pra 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 na una target. Paulo alisema haturushi ngumi hewani, bali tunajua tunachopigana nacho.
Mm. Mm. Yeah.
Ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru.
Yes. Mm.
Kuna vitu nyingi ambazo watu hawajajua.
Mm.
So uchawi ya green ndio uchawi ya kunyang'anya watu hata masomo. The other day after the first show, kuna mama alinipigia simu.
Mm. Yes.
Aliniambia ako sijui na huko Thika, sijui ni wapi huko Kiambu.
Mm.
Lakini aliniambia hivi ya kwamba kuna mtoto wao amemaliza university na after kumaliza amekuwa illiterate.
Mm. Mm. Eh.
Hawezi andika hata jina yake. Huyo ataniletea nimuombee.
Wacha.
Ataniletea nimuombee na nitamleta atoe ushuhuda.
Ana imemaliza university.
Hawezi kusoma, hawezi kuandika. Amekuwa illiterate.
Wa.
Alinyang'anywa masomo yake, aliibiwa, aliporwa. Mtoto wako alikuwa anafanya vizuri shuleni, siku hizi ameenda chini zero.
Eh.
Mtu alikuwa anapata A, siku hizi anapata E. Hata kama kuna ingine iko chini ya E, iko hapo ndio anapata hiyo.
Sasa anaenda anapata ile ya mwisho kabisa.
Anapata hata acha hata hii, kama kuna ingine iko chini ya hiyo, pia anashika hiyo.
Hata yenye haiko. Hata yenye haiko.
Maana aliibiwa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu ni kama watu walioibiwa.
Watu waliowekwa jela katika Isaya. These are things that happen.
Yeah.
Zina happen kwa njia gani? Zina happen kwa njia gani? Kitabu kile cha Ezekieli 13 mstari wa 20 inasema, ole wako wewe mwanamke unayetumia kanga ama unayetumia leso kuwinda roho za watu, kama vile muwindaji anawinda ndege. Enda kwa Biblia yako uangalie. These are clothes ambazo zinatumika na ziko kwenye Biblia, ziko color different. Katika Kiyahudi wanawake malaya kuna nguo walikuwa wanavaa makahaba. Ndio maana wakati ule mwanamke alikuja mbele ya Yesu akaanguka chini, walijua ni malaya kwa sababu ya nguo anavaa.
Yeah.
Kitu ingine, kichwa yake kuna vile walikuwa wananyolewa nywele, anakuwa hana nywele kabisa. So that is why unaona Paulo kitabu cha Wakorintho anaambia watu wale wanawake wameokoka, anawaambia funikeni vichwa vyenu kwa mnapokuja mbele za Mungu. Ilikuwa ni kuondoa hukumu. Usione huyu ni malaya aliokoka, nywele yake kichwa yake ni kipara. Sasa watu wanasemanga eti oh, lazima ufunike kichwa eti ndio Mungu, sijui usifanye nini. Endelea ufuate ujue ni nini kinaendelea. Mimi ni msomi wa Biblia. Mimi si mhubiri wa hivi hivi. Mungu amenisaidia. Maana nilipotoka kwa giza na Mungu amenichukua, Mungu alinielimisha na akaniambia, mwanangu, hizi ndizo silaha za kule kwa giza, na mimi sasa nakupea silaha zangu.
Lakini hapo kwa giza kuna watu wanasema hivi, hawa pasta wenye aswa kwa wamekuwa na madhabahu ya kiuganga aswa, wacha tuseme kama wewe umekuwa babu yako alikuwa the big nini he was a priest Wa giza.
He was a priest, senior priest wa giza.
Wewe ulikuwa the chosen one. Ilikuwa sasa urithi hiyo madhabahu. Watu wanaona kama wewe kukuja sasa kwa Mungu, wanaona yes ulikuja, lakini mnatumianga yale madhabahu kutumikia kwa Mungu, kufanya vitu kwa Mungu, maybe kama kuona ama kutenda maajabu ama kuombea watu waponye. Wanaona kama mnatumianga the same power, hamjakuwa wakamilifu vile. Mmekuja sasa mnatumia hizo power kwa kanisa. Is it true?
Sikia niwaambie hivi. Mhubiri ambaye anatumia nguvu za giza kufanya shughuli zake za injili
Za uganga uganga,
ana imani na mwito wake na hakuitwa akaitwa kikamilifu.
Okay.
Maana uganga na nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu Kristo, nguvu ya ukweli, Roho Mtakatifu wa ukweli ni maadui, hazielewani.
Lakini kuna wenye wako kanisani
Sasa wale wako makanisani na wanatumia uganga, wengine walijiita na wakaamua watumie kanisa, wanafanya uganga wakitumia Biblia. Wanaendea uganga, wanaenda wanafanya maagano, wanakuwa occultic, wanatumia mizimu. Kuna pastor mmoja nilimkemea, anakuja ananiambia eti mimi sifanyangi chochote kwangu kanisani kama nyanyangu haja confirm. Na ni mhubiri, ako na church. Kwanza ako na branch 4.
Lazima confirm.
Mpaka nyanyake atokee confirm. Na nyanyake alikufa, ni ancestor wako. Lakini ukweli ni kwamba mbegu ya Mungu nayo iko. So mimi ile vita nilikuwa nayo na yale ambayo nilipitia, ilibidi Yesu anisafishe. Ilibidi Yesu anisaidie sana, anishike mkono mpaka leo. Na ndio niliwaeleza kwa part 2 vile Yesu amenitokea. Si mara moja, si mara mbili. Hata huu mwaka pia amenitokea mwanzo wa mwaka. Na akanipea direction ya vitu nyingi sana. Kuna mahali nafikanga nikitaka direction ya vitu fulani, either aniweke, anipee sauti ama anitokezee mwenyewe. So hiyo kwangu I live vile nilikuwa ningetokewa na mizimu na hao wangwana wa kule kwa uchawi. Upande huu, maana ni ufalme wa Mungu ndio ulinihitaji, ukanipendelea, ukanichukua kwa nguvu. Inabidi mbingu inisponsor. Hata hivi kuna watu, mtu ananipigia simu hivi namwambia vitu anashindwa, nimezionaje na niko Nairobi.
Watu wanasema mnatumia uganga kuona.
Hapana, wako wale wanatumia uganga. Wapo.
So hata wewe unaamini kuna wale wanatumia uganga kanisani?
Yesu alisema ukweli. Alisema acheni ngano na magugu zimee.
Okay.
Wakati wa kuvuna mvunaji anakuja. Atakuja kutawanya, atakuja kuvuna, atagawanya magugu na ngano. Magugu itawekwa kwa moto, itachomwa. Na Yesu akasema wengine watakuja mbele zangu, nitawaambia siwajui. Wataniambia tulifanya miujiza, tuliponya watu kwa jina lako, nitawaambia siwajui.
So nyinyi mlipoteza mali zenu after your grandpa amekufa. Kwa hivyo kumaanisha kama wewe ungerithi hiyo mali ingekuwa leo.
Sasa siwezi kuelewa maana sikurithi. But vile inakaa,
Anasema kwa mfano unge Nimetumia unge.
Vile inakaa, Yeah, vile inakaa, ningekuwa na a lot of influence hata kwa hii nchi.
Na hizo mali zingekuwa
Na hizo mali kwanza zingekuwa zime multiply. Sasa kama tulikuwa na uchawi ya green ya kupora, nitakuwa nimeshindwa kupora?
Yenyewe huwezi shindwa kupora.
Sitakuwa nimeshindwa kupora.
Huwezi shindwa kupora.
Sitakuwa nimeshindwa kuibia watu pesa.
Eh?
Mimi kuna mwanamke niliomba naye ako US.
Eh.
1 month ago. Yaani pesa ina disappear kwa account yake. Mtu ana mshahara zaidi ya 2 million.
Na ni kama tutakuja na topic ya hiyo mambo ya pesa.
Na ameweka money orders, standing money orders kwa account yake, bills zake zinakatwa automatically. Insurance inakata, rent inakata, bills inakata, nini.
Hiyo achana nayo, tutakuja kuongelea siku nyingine. Achana na hiyo.
Lakini anashangaa watu wanampigia simu. Anapigiwa simu anaambiwa you have not cleared your bills. Anashindwa ni nini for 3 months. Pesa ina disappear kwa account.
Hiyo utakuja na hiyo topic ya vile watu wanapoteza mali.
So ndio naeleza uchawi ya green ilikuwa ni uchawi ya kupora watu. Hiyo ni ya kuibia. Hiyo ni ya kuibia. Na ndio maana mimi nimeishi Mombasa. Na wale wanaishi wamefanya biashara Mombasa wanaweza confirm kwa comment. Wanajua jini toa tugawe na chuma ulete. Yaani wewe uende ukachukue, ukileta akuja achukue. Anaweza chukua hata ikiwa kwa handbag. Anaweza chukua ikiwa kwa wallet. Money is spiritual.
So, anatuma jini enda chukua hata ikuwa kwa mfuko.
Pesa inakujiangwa. Wale ambao wamefanya kazi za nyumba, sikieni, wanaweza comment hapo. Niko na msichana mmoja kanisani Mombasa alikuwa anafanya kazi kwa boma ingine Nyali.
Yes.
Sisemi watu wa Nyali wote wako hivyo. Hata kuna mwingine Mshomoroni. Alikuwa anafanya kazi ya nyumba huko Mshomoroni.
Yes.
Ile boma kuna room ambayo ingiangi mtu. Lakini akipika chakula anaambiwa aende aweke hapo. After 10 minutes akienda kuchukua hotpot haina chochote. Imeliwa, chakula yote imeliwa. Kama ameambiwa apike pilau, ameambiwa afanye nini, imeenda hivyo. Wakati anafagia nyumba, anaosha nyumba bedroom ya mzee asubuhi.
Yeah.
Huko chini anaambiangwa akikuta pesa huko asiguze. Na kila siku anapata zaidi ya 200,000 huko chini. 1,000 moja, na ziko scattered, haziko piled. Like hazijafungwa, ziko scattered tu hapo.
Zimerushwa rushwa. Haziko pale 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 pale.
Ye kazi yake ni kuosha nyumba, hiyo pesa anafagia, kuna bucket ingine hapo.
Yes.
Na anaambiwa asiguse hiyo pesa na mkono, achote na hiyo kibamba ya kubebea uchafu. Afagie pesa yote, akiweka pale, achukue hiyo pesa yote, akiiweka hapo. Akiweka kwa hiyo ndoo na afunike, alafu aoshe nyumba.
Mimi nataka tufanye hivi. Tumalizie sasa kwa dakika tu kidogo vile mlipoteza vitu na vile sasa wewe venye umekuwa mtumishi, the type of ministry ambayo unafanya. But before uende na kurequest, let's do hiyo topic ya pesa.
Hiyo nitakuja kuiongea.
Wewe umekuwa muokovu na umekatana na hiyo madhabahu. Lakini mtu anataka kujua why Mungu akuitishe wanyama na ila hali Yesu alikufa kwa sababu ya yetu.
Very good.
Yes.
Sasa kabla nikuje hapo, maana nataka kujibu hiyo swali yako, nikieleza watu waone ile picha yenyewe.
Yeah. Mungu sio binadamu.
Maana baada ya mali yetu kuisha, tumeenda tumekaa kule karibu na Umasaini.
Yes.
Tumekuwa huko. Tumegrow 1991. Tumeteremka kule Kibwezi West.
Yeah.
Kiunduani, hiyo maeneo ya Muune. Shida ikatupiga. Ikawa sasa every time shida inaenda ikizidi. Kitu ya kwanza tulikuwa na shida ya maji, maana tulipohamia huko maji ilikuwa mbali 6 kilometers. Na kuendelea endelea hivyo nini nini, inakuwa maji ni ya kuendea. Wale wanajua kutoka Kiunduani, the only spring ambayo ilikuwa na maji inaitwa kwa Venge. Wale wanajua kwa Venge, ile spring ambayo inaleta maji Makindu town inapitia hapo kamto kadogo. Kule uliona president ameenda kupanda miti. Sijui waliita jina gani that time. Last year walienda kupanda miti huko kunaitwa kwa Venge, that spring. Huko ndio tulikuwa tunaendea maji. So ikawa shida imekuwa mingi, na saa hiyo baba hana kazi, hakuna kitu inaendelea, baba mama hana kazi. At least angekuwa na baiskeli. Wale wako na baiskeli wanachota maji huko wakiuza sokoni, maana soko ya Kiunduani inaendelea kujengwa.
Yeah.
So baba yangu ilibidi atafute mtu anaweza nunua shamba.
Yeah.
Do you know we lost 4 acres kwa sababu ya baiskeli moja?
Aje.
Eka moja 3000.
Apate 12,000 aendee baiskeli Nairobi. Baiskeli yetu ya kwanza kwa boma ilikuwa inaitwa Nilam.
Okay.
Aliinunua 8,000. Na ameuza shamba eka ngapi? Eka 4. Ukifika kwetu nitakuonyesha, huyu ndio jirani alikatiwa hizi eka 4 za kwanza tupate baiskeli.
Huko tunaenda,
Hiyo baiskeli mpaka saa hii iko.
Huko lazima tuende.
Hiyo baiskeli mpaka saa hii iko. Baiskeli, tupate baiskeli ya maji.
So saa hii tukienda tutaipata.
Utaipata, utaipiga picha, utaichukua video.
Wakenya wanapenda kuconfirm.
Baba ataongea vile alikuwa anauza maji. Naweza kukupeleka kwa nyumba moja hapo, hata mwenyewe siku hizi ako hapo, ndiye anarun hiyo hoteli yake.
Yeah.
Hapo Kiunduani inaitwa Paris. Wale wako Kiunduani Makindu, mnajua huyu mzee Paris. Hiyo ndio ilikuwa hoteli ya kwanza.
Yes.
Ile ya pili inaitwa Sweet Waters. Hizo zote zikijengwa, babangu ndiye alikuwa anachota maji na baiskeli.
Wow.
Hizo trips anabeba, ndiye anapata pesa anunue mahindi ile tutakula jioni. Umaskini shida. Ikafika mahali yeye mwenyewe akarogwa, akashikwa na majipu 7. In fact, hii mkono yake moja haiwezi enda straight. Utaipiga video.
Ah, si ndio lazima.
Ilitoka majipu 7.
Lazima.
Tulikuwa tunakamua hivi. Tunakamua usaa. Inatoka usaa karibu lita 1.
Wow.
Mama naye amebandikwa kitu hapa, imefura. Tumegandamizwa. Saa hiyo na mimi nimekuja nimerogwa. Niliwaeleza hiyo kitu.
Yes.
We almost lost our sister. Kuna sister yetu mmoja alizaliwa 1992.
Yes.
When, tukiwa ndio tunamaliza mwaka huko.
Yeah.
Anaitwa Bahati. Sasa tunaongea ameolewa Machakos kule Kimutwa. These are things you can verify.
Yeah.
Anaitwa Bahati. Anaitwa Bahati kwa sababu kuishi kwake ni bahati.
Tutaenda huko. Okay.
Wakati alizaliwa, maana sasa anazaliwa mimi niko mzima, niko class 3, class 4, niko 4, niko class 4. So tunangoja, si tuliona nyanya amekuja, tuliona watu wa mama mwingine mkunga amekuja. So tunangojea, unajua sote sisi tulizaliwa nyumbani, hatukuzaliwa hospitali.
Okay.
Sote tuko sita mpaka our last born. In fact our last born alizaliwa nje ya nyumba.
Yeah.
Hapo nyuma mama alienda haja na akaenda akajikuta imeanza mambo hapo.
Alienda aje?
Anyway, 1996. So ndio naeleza ya kwamba wakati alizaliwa alishindwa kupumua, akashindwa kuongea. So kuna kamkebe wakunga walikuwa wanabeba ya mabati. Mtoto anagongewa nka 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 nka, yani ashtuliwe. Akishtuliwa alie, wajue sasa ame. So that is ilikuwa ni first aid ya mtoto amezaliwa saa hiyo. So tunasikia hiyo kitu imegongwa imegongwa mpaka inawekwa mawe. Kala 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 kala, unajaribu kumwamsha. Wakati aliamka alianza kulia na alikaa akiwa anapumua hivyo. Yani akipumua anapumua na kustruggle. Inakuwa ni kama ni asthmatic, inakuwa ni kama ni shida ya lungs. Wakati niliokoka ndio niliombea my sister. Akapona. Na nikamuombea, nikaconvert hiyo jina ya Bahati, maana mambo yake ilikuwa ya kubahatisha bahatisha. Nikamuombea hiyo kitu ikatoka. Yesu akamsaidia. So now nime struggle, niko Mombasa.
Yeah.
Niliwaambia vile Mungu aliniongelesha na chenye ninafaa kutoa. Hiyo yote iko kule nyuma kwa zile part 1 na part 2. So now the reason is to why ya kwamba kutoka kwa vitu kama hizi ambazo ziko initiated na ziko covenanted.
Yeah.
Kwanza nitakuja kuongea juu ya maagano.
Yeah.
Tulisema hiyo tutakuja kuizungumzia. Hiyo tutakuja kuiongelelea.
Yeah, baadaye.
Nguvu ya maagano. Maana kuna kitabu nimeandika inaitwa Living a Covenant Lifestyle.
Okay.
Mtu ako na covenant, ako na rights mingi kuliko mtu ambaye anajiona ako na right na hana covenant.
Yeah.
Covenant inakupeanga special honor, inakupeanga privilege.
Okay.
Maana covenant is spiritual.
Okay.
Inakuplace in the spiritual, ina command the physical. So huyu wakati niko Mombasa nimeng'ang'ana nini mpaka Mungu anakuja kunitokea. Ananiambia kila kitu ambao kimefanyika na chenye nitatoa. Mimi ni sauti nilisikia kabisa. Nikasikia kabisa Mungu ananiambia hii uzao ya nyanya yako yote itakuwa sadaka yangu. Hii uzao ya babu yako yote, hizi mbuzi nazitaka kama sadaka. Kwa nini? Kwa sababu anything ambayo inahusisha madhabahu, inahusisha maagano, inahusisha uchawi. Hakuna uchawi inaendanga kwa mtu kama haijapewa sadaka. And it is good to understand. I want to separate these two things. The blood of Jesus and the body of Jesus. Nataka muelewe.
That is about eternal life. Wakati damu ya Yesu inatajwa hivi, your spirit is charged. Kuna vile inakuwa empowered. Now, there are things ambazo zinahusu livelihood, maisha ya saa hii, day to day. Because we have seen watu ambao walikuwa wameinuka, watu walikuwa na majina makubwa, mwisho akapotea. Hii Kenya iko na waimbaji wa injili waliotingisha dunia hii Kenya, lakini hawapo tena. Wengine waliingia kwa ulevi, wengine wakiingia kwa umalaya. Kuna watu walikuwa wahubiri wakubwa Kenya hii. Aligongwa mshale mmoja, aligongwa mshale ya uchawi na imetolewa sadaka serious. Kuzimu wanaelewa hizi vitu, lakini watu hawakuokoka. Tunasema tunaibiwa. Na saa hiyo umefinywa, umekanyangiwa, umegandamizwa kabisa. Na ni kitu rahisi tu, maombi na uambatanishe na sadaka, maombi na uambatanishe na sacrifice. Usinipee mimi, Mungu akuongoze mahali utapeleka. Ufunge, uiombee, umwambie Mungu sitaki hii hali yangu, na Mungu akuongoze mahali utawekelea hiyo sacrifice yako, uone vile Mungu atakusaidia.
Watu wako na shida na watu wako na shida na ni kama bado mna practice witchcraft, kwa sababu ukiambia mtu toa ng'ombe, toa mbuzi, toa kondoo, eti utoe sacrifice eti ya kuunganisha na hiyo kitu ndio itoke. Mbona tu usiombee mtu bila hizo sacrifice? Maana damu ya Yesu inatosha. Wanaona kama bado mna perform witchcraft.
Sasa sikia nikwambie hivi, kuna signs mbili.
Yes. Yeah.
Sign ya kwanza ni kwamba kitu ambao ni recurring, unaombewa leo, kesho inarudi.
Yes.
Mimi nimewahi ombea, nikikuombea kanisani hii Sunday ukimanifest, mapepo ipige nduru.
Yes.
Sunday ijayo upige nduru tena, nitakuita kwa ofisi, nitakuita kando, tuongee. Maana ina maana wakati tunang'oa hii kitu, hii kitu iko covenanted. Wakati inatoka, mwenye kukufanyia hivyo anaenda tena kwa madhabahu yake, anatoa sadaka, anairudisha. So mimi nitakwambia automatically, and this is something I have practiced. Mimi mwenyewe kutoka siku, Mungu mwenyewe ndiye aliniambia, Roho mwenyewe aliniambia, Roho wa Mungu kabisa akaniambia, this is what you must do to get out of this.
Watu wako na shida kwa sababu wanasema Mungu mwenyewe akatoa mwana wake wa pekee akamwaga damu. Mbona tena akurequest utoe wanyama wamwage damu? Kwa hivyo kumaanisha ya Yesu ilimwagika in vain.
Biblia inasema Yesu anasema hivi, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes.
Na Yesu mwenyewe ndiye alisema katika kitabu cha Luka 6, akasema patieni watu vitu nanyi mtapewa. Alisema vizuri, akasema kipimo unachopima nacho utapimiwa nacho. Anajua kule kwa kuzimu wako na vipimo zao, vipimo za kiuchawi, vipimo za kukuzuia usiendelee, vipimo za kuzuia usifanikiwe, vipimo za kukuteremsha. Kuna watu wananisikiliza, ulikuwa na magari, sasa unatembea mguu.
Yes.
I wish ulielewa ni uchawi na kukula, umepigwa mshale na uende tu. Unajua Mungu anaangalianga moyo, kitu ya kwanza na utiifu, vitu mbili. That's why nimesema ya kwamba kitu ya kwanza, kuna vitu ambazo ziko covenanted. Hizi vitu zimetolewa sadaka, usidanganywe. Mambo ya uzima wa milele na mambo ya maisha haya. Yesu ndiye alisema utafuteni ufalme wa mbingu na haki zake zote kwanza.
Yes.
Kuna mambo ya ufalme wa mbingu na yale mengine sasa nitawazidishia. Yesu akaulizwa na Petro, tumekufuata tutapata nini? Akamwambia kitu ya kwanza, uzima wa milele. Namba 2, mtakula mema ya hapa. Mtakula mara 100, mtavuna mara 60, mtakula mema ya hapa. So this life is in two portions. Wewe uokoke, uingie mbinguni kama Lazaro, ukakae kwa Ibrahimu.
Yes.
Maana wewe mbinguni ni squatter because you were not a giver. Yes, Lazarus was not a giver. He was a poor man ambaye tunasoma kwa Biblia siku hiyo Lazaro akafa na tajiri naye akafa. Lazaro ako kwenye kifua ya Ibrahimu, maana ni squatter kwa Ibrahimu. Tajiri naye ako jehanamu na pesa yake.
So
Mtu aliyekula makombo ya chakula ambayo inaanguka anguka kwake ako mahali pazuri, alikufa akiwa maskini. Let me tell you, you can be born, can I tell you, you can be born poor.
So lazima ukufe.
It is not a choice, but you can choose if you want to die poor or you want to die rich.
So which one is the best?
Mungu anapeananga. So now when you are fighting this,
To die a rich person or a poor person?
chaguo la mtu mwenyewe, because inategemea. Because hata saa hii mimi kuna vitu niliomba nika cancel. Kuna vitu shuleni walimu walituambianga Mwalimu anakuuliza katikati ya masomo na pesa unachagua nini? Tunasema wewe, si hata wewe ulisema, wewe hukuuliza hiyo swali. Mimi nilikuwa nasema nachagua masomo. Nimekuja kujikuta nahitaji pesa. So namwambia Mungu nilisemanga nataka masomo, maana ufahamu wangu ulikuwa unafika hapo.
So wewe una advice watu.
Saa hii kuna ufahamu wa watu ambao watu hawajafahamu nguvu ya sacrifice.
Okay.
Number 2.
So wewe sacrifice everything to be where you are today.
Ndio nitoke kwa hiyo kitu, nijidisconnect, na ni Mungu ndiye aliniguide. Akaniambia I want to do away with this thing. Ukuwe sasa umefika mwisho. And he made me a priest on this side. Akaniambia nakupatia priesthood generation. Nilieleza hata juu ya watoto wangu. And everything that God has been doing, you can refer from the other videos.
Yeah.
So the other thing ambao nilikuwa ninataka watu waelewe ni kwamba in Psalms chapter 50 verse 5, the Bible says, gather to me my saints, nikusanyie wenye haki wangu ambao wamefanya agano na mimi na dhabihu. Sacrifice, dhabihu inakupeanga, inakuelevate, kuna mahali inakuwekanga katika command za kiroho. Unakuwa unaweza kuaddress issues bila hata kuhusisha pastor wako. But we have people who are powerless because the altar has nothing that is burning for them. Wale wanahubiriwa injili ya kuambiwa altar ni ile iko ndani yako, sijui neema inafanya, sijui nini, hauna haja ya kutolewa mapepo, hakuna pepo inaweza kaa ndani yako, na unanyongwa kila siku, unabakwa. Mimi niko na watu nimeombea, mtu anabakwa kabisa usiku mzima, they are being raped by demons. Na huyo mtu ako shakara bakara bakara bakara, ananyongwa hivi mpaka upepo hawezi toa pumzi. Wakati ameachiliwa hivi ndio chakara bakara bakara bakara, kesho inarudi tena. Hiyo ni kitu inatumwa kutoka mahali. Elewa na ufahamu wako, omba, Mungu atakuongoza. Get something, enda uitoe kama sacrifice mahali Mungu atakuongoza.
Okay.
Maana na chenye Mungu atakuongoza, that is the right way to know. Na si issues zote zinahitaji sacrifice, by the way, not all of them.
Okay.
Not all of them. Mimi nimeombea watu wengi tangu 2007.
Okay.
Na not all issues zinahitaji, but zingine unaiangalia unaona this thing is recurring. Hii kitu ni persistent. Kuna vile imekatalia kwa hii boma yetu. Kuna vile imekataa. Hii kitu naiona. Lazima udeal nayo accordingly. Maana usipopewa the right prescription, usipewe painkillers na wahubiri. Wacha nikwambie, watu watakunini, maana wahubiri nao hawataki kuchoka. Hawataki kuchoka. Hiyo mambo ya kurukaruka hapo, amevaa suti yake ya 20,000. Wewe uanze kumtemea mate hapo, uanze kupiga watu ngumi, uanze kuvunja viti. Hawataki, wao wanataka tu akapumzike. So anaongea ni kama hata yeye hana kazi. Yesu ndiye alisema ametutuma, alitutuma twende tukaponye wagonjwa, tukatoe mapepo na kuokoa watu. It's a great commission. So there are things ambazo we know how they come. If you understand this mystery, Yesu atakusaidia.
Yes.
The other thing ambayo nilikuwa nataka kusema, ya dakika moja ndio nifunge hii.
Yeah, tukimalizia dakika moja. Yeah.
Maana utaenda pale kwa video ya kwanza na ya pili, nataka usikilize alafu uje uunganishe na hii. Ili uelewe kuna vitu ambazo zinaambatana na uchawi.
Okay.
Maana pale kwa ile shrine, narudi tena pale.
Yeah.
Pale kwa ile shrine kuna vitu nilionyeshwa, niliona hapo. Kitu ya kwanza niliona nyoka, na ni nyoka ziko hai na zinapita pita tu.
Na sasa na wewe uko hapo umesimama.
Hizo ni messengers. They are messengers. Yes, mimi hata siogopi. Yaani maana nimekuwa converted.
Ah, by the way, hata wewe ni chosen one ya
No, yeah. So now saa hii unajua nimeokoka.
hiyo time one.
Hiyo wakati sasa nilikuwa niko chosen, nataka kuinitiatiwa, so naanza kuintroduciwa into these things.
So uko tu pana zinakuzunguka.
Nyoka zinapita pita tu, zinapita tu, ni kama hata zinasikiza mpaka ingine inakuangalia, inapita, inaenda, na ni usiku.
Eh, zinakuangalia.
Na ni usiku na ninaona kama mchana.
Wewe ni mfani eti inakuangalia. Ni kama inakusikiza.
Inaniangalia, inapita. Ni kama hata inanijua.
Eh.
Because they can see the image of my grandfather in me. Ni kama hata wamemiss.
Oh. Eh.
Because he is the founder of that shrine. He's one of the founders ambao walifound hiyo shrine.
Yes.
Na mzee mwingine alikuwa anaitwa Katue. Naweza kukunemia. That is why kuna mto inaitwa kwa Katue. Kama unaenda Mashuru, ukipita Kalembwani, upite hiyo njia ya kwenda Kilo. Upande juu kuna mto inaitwa kwa Katue. Is a seasonal river, ndio uende Mashuru. Tulikuwa tunaenda mguu.
So uko hapo unaongea na wao.
So mimi niko hapo naongea na niko katika anga yao. So ninaona pale nyoka.
Yes.
Pale uchawi wa nyoka Nyoka ni messenger. Sasa nataka niongee kidogo juu ya messengers kama watatu wanne, just briefly, ambao niliona pale.
Oh. Yes. Wenye walikuwa hapo.
Kitu ya kwanza, messenger nyoka kazi yake ni kuleta poison.
Okay.
Ulikuwa na marriage nzuri, nyoka anatumwa anakupoison, ana poison one of you.
Okay.
Muna disagree on a very small thing, na ndio hivyo mumeachana.
Okay. So wewe wakati ulifika mtu wa kwanza uliona waliokufa na ukaona nyoka.
Sasa nikaanza kuona hizo, nikaona pia zile, niliona zile signs, zile nguo saba za zile uchawi.
Okay.
Nguo ya black, nguo ya white, nini.
Aha.
Na kuna kama kuna kitu inaniongelesha, inanielezea vile hizi vitu zinafanya kazi.
Okay.
So sasa nimeanza kuona the messengers.
Yes.
Messenger wa kwanza niliona ni nyoka.
Yeah.
Nyoka kazi yake ni kupoison. That is why kuna watu unapata mtu hawezi kubeba mimba maana kwa tumbo kuna nyoka.
Aha.
Na kuna wakati anasikianga kitu inatembea kwa tumbo. Hiyo ni nyoka, lazima itoke. Na ukimuombea atamanifest, atatapika vitu. Mimi nimeombea wengi kabisa, nikiaddress na ninaiona, niambie nyoka, sumu yako ninaitoa na ninakutoa nje. Huyu mtu atafungua mdomo hivi na ataanza kutapika. Hizi vitu tunaonanga kwa TV si game. These are real things. Na huyu mtu aelewi ako wapi.
Yes.
Amekuwa captured na spirit ya Mungu. Anaendelea kutolewa hizo vitu, zinatoka.
Hiyo ni nyoka.
Haya, ile ingine ni bundi, owl. Ona yule ndege anaitwa bundi.
So hebu watu wanataka kujua na umeitwa kwa shrine. Wakati ulifika kwa shrine, nini ili happen pale?
Nilipofika kwa shrine, kitu ya kwanza nilipokelewa na mzee mmoja ambaye huyo mzee ako na ndevu. Mimi ndevu niliona ndevu, beard ya karibu 3 meters.
Yes.
Alafu nywele zake ni kubwa, zinachanwa hivi, zimechanwa na zimeamuka hivi, zinakaa kama masikio ya ndovu. Very threatening.
What?
Lakini mimi sina shida na hiyo. Hata hizi nini zake za juu hizi eyelashes, unaona akinini hivi, yani ukimwangalia hivi anakaa hata hapa kwanza huwezi jua mdomo yake iko na wapi.
Eh.
Yani huyu mtu ni kama hajawahi nyolewa tangu azaliwe.
Yeah.
Wache wale watu, yani ni mtu watu wa kutisha. Alafu baadaye tukaingia ndani nikaona watu wengine wanne, walikuwa watu watano, wazee wote. Sasa wamekaa hivi na wamewasha kamoto fulani pale. So mimi nikapewa kiti nimefunikwa na ngozi, kiti ya miguu tatu imefunikwa na ngozi.
Yes. Yes.
Nikaambiwa nikae hapo. So wakati niko hapo, wakanikaribisha wakaniambia, wewe ni mjukuu wa Mutuangu, karibu sana.
Yes.
Tumekuhitaji sana na tumekuwa tukitumwa tukukujie. Ndio maana tulikuita.
Yes.
Unajua hiyo kitu imeniita usiku.
Yes.
Nimetoka, nyanya amelala kama maiti. Ajui nimetoka.
Yes.
Na ndio maana kuna watu wanapoteanga usiku, anaenda into a dark world, anafanya ibada na anarudi.
Yes.
Na ako in flesh.
Yes.
But huwezi jua, hata yeye ajuangi inakuanga aje.
Yeah.
So I was captured. So after that ndio wakaanza kunionyesha. Nikaona miti tofauti imesimamishwa hapo. Mti mmoja umefungwa nguo ya black, mwingine umefungwa nguo ya white, mwingine umefungwa nguo ya red, nguo ya blue, nguo ya purple, nguo ya yellow na nguo ya green.
Yes.
Hizo zote zimewekwa kama zikiwa 7.
Yes.
Zimezungukana hivi na katikati kuna chungu, kuna nyungu hapo katikati. So nikawa ninaelezewa vile hizo zote hizo ni aina za uchawi.
Okay.
Then from there nikaanza kuona, naona nyoka zinapita, naambiwa hawa ndio watumishi wetu, hao ndio maajendi wetu tunatumanga.
What?
So nikaona nyoka, nikaona mbundi, owl. Huyu ndege anaitwa owl.
Yes.
Nikaona mawe ingine, kuna mawe ingine ngumu sana. Kuna ile mawe ingine kule kwa mlima wa babu yangu mahali amezikwa, kuna mawe ingine, ile mawe ukigonga hivi na nyundo inatoa cheche za moto.
Ehe, yes.
Inaitwa ebia ya nganza. Kwetu tunaitanga hivyo Kikamba, nganza, nganza.
Ebia ganza.
Ngumu ile ukigonga hivi inatoa cheche za moto. Ilikuwa pia hapo.
Yes.
Nikaona some monitor lizards, nikaona crocodile.
Ish.
Crocodile na hakuna maji hapo, but anaishi na ako hai.
Na kwa hapo na kukuli.
Na ako hai na anikuli na aniumi na afanyi anything, they are harmless, all of them. Nikaona popo, popo, nikaona kuna yule mnyama mwingine anafanana na tai na sio tai na si owl, yule mwenye mdomo mrefu, hornbill.
Ish. Okay.
Nikaona pia hornbill na nikaona kunguru, wale wanajua kunguru, kunguru wale wa mara nyingi wako sana sana sehemu za Mombasa.
Yes. Yes.
Nikaona pia kunguru, nilimuona hapo.
Wa.
So hawa nini all hizi bundi niliona mara mbili, kuna ya black na kuna ya grey.
Yes. Hao ni my agent sasa.
Ya grey ni ya kike, ya black ndio ya kiume.
So ndio agent babu kutumika wenye babu wako alikuwa anatumia.
Hao ndio maagent, hao ndio messengers ambao wanatumangwa. Hata hao wazee wenye wako hapo.
So ilikuwa wewe uinitiatiwe ndio pia uanze kuzitumia.
Na mimi nianze nipewa authority ya kuzituma.
What?
So kama ile kazi nataka ifanywe inahitaji nyoka, ndiye anaweza akafanya. Maana inahitaji kupoison.
Oh.
Huyo ndiye anaenda. Kama ile kazi ninatakana nataka kutumia uchawi ya red ya kuua, nataka kutumia uchawi ya kifo.
Yes.
Nikienda kusimama kwa huyu mti wa red, all anakuja asimame juu ya huyo mti. Yaani ukisimama mahali utasimamia, agent wa kutuma anakuja mwenyewe.
Anafika hapo.
Anafika achukue orders.
Yeah. Yes.
Na hapo katikati kuna ile nyungu, nitaweka sadaka yangu hapo. Lazima ni sacrifice kwa hiyo nyungu, alafu nimuongeleshe, nimtume, nimwambie enda kwa fulani wa fulani. Enda ufanye 1 2 3.
Wow.
Na inakuwa hivyo. So mimi nikaona hiyo mystery. By the time ninatoka hapo, masaa ya shule hata inakaribia.
Yeah.
Ni saa 11 asubuhi. Kufika kwa nyumba hivi ndio na nini, hata nyanya anasikia ni kama nimetoka aje nje kidogo, ananiambia mbona unaamka mapema masaa ya shule, lakini inakaribia. Ninaona ni kama mwangaza unaanza kuja.
Yes.
So mimi nikaingia ndani, hata sikumwambia, kesho yake ndio nilimwambia.
Yeah.
Sasa akanieleza vile nitakuwa ninaheshimu babu, nikikula anything, hata kama ni miwa, nikivunja ya kwanza niteme chini, niweke chini.
Yeah.
Nisimeze miwa kama siimwaga. Hata kama ni maziwa nitajifanya, kuna vile nitajifanya nimwage tone moja.
Yeah.
Hata kama ni chai, lakini hizo vitu niliacha. I can't do them because now I'm in Christ.
Yes.
I'm a new creature.
Yeah.
Na Yesu amenisaidia. Na ningependa sana kutembea kwa Yesu. Kutembea na Yesu kuna faida sana.
Yeah.
Hasara ni kidogo, lakini kwa mapepo baba tumepoteza.
Ndio ukitaka kujua vile aliokolewa, fuata hizo video zingine. Utajua hizo vile alifanya mpaka akatoka. Yeye alikuwa anafanya part 3. Nao kuna mtu ako pale anasema, nao mimi nimefinywa. Nimefinywa saa hizi na hizo vitu ama nilikuwa initiated. Wacha tuongee wale watu ama
Tayari ako na covenant. Ama kuna vitu anaonanga zinakaa ni kama ako chosen kwa hiyo laini.
kama afanye nini kwa dakika tu mbili tukimalizia tafadhali.
Kitu ya kwanza muhimu sana ni kuangalia how you can deal with your name. There is a power in your name. That is why Jesus, we have been given a name that is above all other names.
Other names, yeah.
In the book of Acts chapter 4 verse 11, that name is the most powerful name. So kitu ya kwanza, jina yako ni muhimu. Lazima jina lako uhakikishe umeiombea, maana if you are named after a certain grandmother, a certain grandfather, babu fulani, nyanya fulani, uncle fulani, auntie fulani, na unaona hizo tabia zinaanza kumanifest kwako, unahitaji maombi na unahitaji kitu ya kwanza, unahitaji dedication.
Okay.
Maombi ya dedication. Dedication means setting apart.
Okay.
Enda kwa mchungaji wako kama anaelewa vita, vitu za aina hii, akuombee maombi ya dedication, akufanyie dedication.
Okay.
Dedication na kuwe na sacrifice. Maana hata Yesu alipofanyiwa dedication walipeleka njiwa.
Okay.
Anybody else, if Jesus was dedicated, and that is what transformed him. Hiyo siku amefanyiwa dedication akiwa 12 years, alichallenge watu kwa hekalu. It is in the Bible. Watu walishangaa ile wisdom iko na huyu kijana, ni mtoto mdogo, ni mtoto wa seremala, tunamjua.
Yes.
So the other thing ambayo ni muhimu ni kuangalia family pattern. And if possible utafute Mungu akuambie ni nini kinakula familia yenu.
Okay.
Ni nini ambacho kinakufuata. Maana ukishakijua, unajua uchawi na hizo maagano na vitu za giza zinafanyanga katika kujificha. Unalala hospitali uko mgonjwa, wanakuambia ni asthma, wanakuambia ni nini, kumbe ni uchawi imejificha pale ndani, ndio isiwahi julikana.
Okay.
That's why the Bible says we should not be ignorant of the devices of Satan.
Yes.
Kuna devices shetani anatumia anajificha, and I've mentioned this in my book, Four Enemies of Life. There are devices, there are things ambazo shetani anatumianga, mbinu zake ambazo anatumia ndio ajifiche isijulikane ni yeye. Watu wa blame ajali, wa blame nini, hata wengine wamechukuliwa misukule. Hiyo nitakuja kuongea siku nyingine. Unapata mtu amekufa, lakini ukimwangalia kwa jeneza anakaa kama yuko hai, yaani unashinda ni kama ataamka the next meeting.
Yes.
Alafu ukiangalia unaona damu inatokea kwa pua na kwa mdomo na huku kwa masikio. Huyu alichukuliwa msukule.
Okay.
Nitakuja kuwaeleza siku nyingine. So ni kujua ni nini ambayo inakukula. Then Mungu, uombe Mungu, Mungu akuongoze, akupatie njia.
Yes.
Mimi ninaamini njia ipo, maana Yesu ndiye njia, ukweli na uzima wa milele.
Okay.
Kwa nini Yesu ni ukweli? Kuna ukweli fulani unafaa ujue.
Okay.
Ukishaujua, alisema nanyi mtajua ukweli, John chapter 8 verse 32, mtajua ukweli na huu ukweli utawaweka huru. So there is freedom for everybody, but you must know what you must do.
Yes. Mtu akitaka kupata atakupata aje, mtumishi?
Mtu akitaka kunipata, kanisa yetu inaitwa Breakthrough Grace Sanctuary, tuko pale Utawala. Ndio tumeanza anza. Mungu alinituma nikuje nifungue branch hapa, na pia namba yangu ya simu nitakupatia saa hii, utaweza kunipata.
Yes. Yes.
Social media yangu ukienda kwa YouTube kuna account inaitwa Apostle John Mutuku na ingine inaitwa Kingdom Voice Live TV.
Yes.
Utaona hapo mahubiri yangu, utaona places nimeenda, there are a lot of testimonies and things ambazo zitakujenga.
Yes.
Ukienda kwa TikTok utaandika Apostle John King, utanipata pale. Instagram ni Apostle John @ApostleJohnMutuku, ukiwa umeshikanisha utanipata. Na namba yangu ya simu ndio hii inafuata, ni 0721 89 34 36, 0721 89 34 36. Wale wako diaspora, kumbuka kuongeza code, country code, utoe 0 uweke plus 254.
Yeah. Yeah.
0721 89 34 36. Mungu awabariki sana.
Wow. Asante sana mtumishi.
Amen.
Also guys, I want to say thank you for always tuning in. Wewe mwenyewe umeweza kusikia, na kama uja watch part 1 na part 2, huwezi elewa this story. Huwezi ukaunderstand kwa sababu wewe umepata sasa tunamalizia. So utakuwa like hey, ikakuwa hivi. Kuliko maswali mingi, click the link ambayo iko kwenye comments, go watch part 1. Cause ukiclick link itakupeleka kwa part 2. Pale kwa part 2 ndio utapata part 1. So you go back, you watch part 1, come part 2, then come for part 3. Atakuwa anakuja na another topic interesting sana, interesting topic, na nita make sure ameifanya. Atakuwa anaongelea about pesa na vile pesa za watu huchukuliwa. Umelala tu umeweka tu pesa twako tu elfu kadhaa pale, unasema hutu nitafanya na shughuli twangu mdogo mdogo, lakini katika harakati za kuamka asubuhi unapata ka 1,000 kameenda. Hiyo siku nyingine unapata ka 500, mwingine anapata ka 200, mwingine anapata, unashangaa hii pesa inaenda wapi? Na hapo ndio hapo penye inaenda tutataka kujua, na sasa ikishaenda nini itafuatia, madhara ni nini, au sio? So thank you so much for watching. We love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitaza sana. Bye bye. See you.
Amen.